Suali ni kwamba je, kuna juzu kutaka uokovu au kutaka msamaha kupitia kwa mitume au watu waliokuwa wema? Mimi nina shida, mimi nina haja kwa Mwenyezi Mungu, lakini ninamuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia mitume au kupitia mawalii zake auliyaullah. Je, swala hili linajuzu au la, ni shirki? Jawabu ni kwamba swala hili linajuzu na halina uharamu wowote wala mafungamano ya kishirki. Kwa sababu gani? Hili jambo ni swala la kibinadamu, ni swala la kiakili. Kwa akili tu, kabla ya kuangalia aya au hadithi zinasemaje katika jambo hili, akili yenyewe inatuambia kwamba endapo wewe katika ulimwengu huu wa leo unahitaji kuonana na kiongozi wako, tufaradhishe rais mfano wa nchi yako, huwezi moja kwa moja kwenda kwa rais wako kuonana naye kama una msaada au haja na utatuliwe haja zako bila kupitia kwa watu walio karibu naye. Ni lazima utafute watu ambao wapo karibu na rais, uende uzungumze nao, na wao ndio watakaoweza kukufikisha kule kwa yule kiongozi. Sasa huyu ni rais tu wa ulimwengu hapa duniani, hapa katika nchi yenu. Je, wewe unayetaka moja kwa moja kutoka, unahitaji msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu, huoni kwamba kuna shida ya kupitia kwa hawa waliokuwa karibu na Mwenyezi Mungu? Jawabu ni kwamba ndiyo, ni lazima tupitie kwa hawa walio karibu na Mwenyezi Mungu ili tuweze kufikiwa malengo yetu. Ukiacha hivyo, kuna aya nyingi na riwaya nyingi ambazo zinatuonyesha kwamba hili jambo halina shaka wala matatizo yoyote. Mfano, watoto wa Yusuf alayhi salam, wale ndugu zake Yusuf, taban ndugu zake Yusuf walipokuja kugundua kwamba wamefanya kosa na wamemkosea Mwenyezi Mungu pale walipomtupa Yusufu katika kisima, na wamemkosea pia baba yao Nabiullah Yaqub alayhi salam, wakasemaje? Wakamwambia, qalu, wakasema wale ndugu zake Yusufu, ya abana, ewe baba yetu, wanamwambia Nabiullah Yaqub alayhi salam, istaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin, tusamee madhambi yetu, hakika ya sisi tulikuwa ni wenye kukosea. Nabiullah Yaqub anawaambiaje? Qal, akasema Nabiullah Yaqub, saufa astaghfiru lakum rabbi, huenda mimi nikawatakia msamaha kwa Bwana wangu. Kwamba Nabiullah Yaqub alikuwa ndiyo daraja, ndiyo nyenzo ya kuweza kuwatakia msamaha watoto wake, kwa sababu yeye alikuwa ni mtume. Kwa hiyo watoto msamaha walioupata ulikuwa umepitia kwa Nabiullah Yaqub alayhi salam. Na vile vile tukiangalia katika Suratun Nisa, Mwenyezi Mungu anasema wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah walau annahum idh-dhalamu, lau kwamba wao walipokuwa wamedhulumu, wamedhulumu nafsi zao, idh-dhalamu anfusahum jauka fastaghfarullah, walikujilia wewe wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahumur rasul, na akawatakia wao msamaha mtume. Kwa hiyo tunaona kwamba suala la mtu kutaka msamaha, kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia kwa mawalii au kwa mitume ni jambo ambalo linajuzu kisheria na wala halina matatizo yoyote kwa mujibu wa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na vile vile kwa mujibu wa kiakili na maadili ya mwanadamu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.